Naam, asante sana Mbozi Katala. Na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Hassan Dalali amewataka viongozi wa Simba kuendeleza umoja waliofanya wakati wa mchezo wa Simba na Yanga hadi kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dalali amesema viongozi wa Simba waliopo madarakani waache kubagua wanachama ili kupata mafanikio, kauli iliyoungwa mkono na mmoja wa wanachama Bi Hindu.
Uendelee kuwepo. Kama hakuna umoja, basi Simba hata ubingwa anaweza akakosa. Shirikiane katika hilo, tuwe wamoja, viongozi, wanachama, wadau, wachezaji, benchi la ufundi, itasaidia Simba kwenda kuna na kutarajia kwenda.
Simdharau. Mimi naomba umoja. Jamani wana Simba, kama tunautaka ubingwa tushirikiane, msiwafate hao matumbo guru njaa. Sisi tuloanzia toka enzi na enzi wenyewe tukamatane na viongozi wetu wawe wa kweli, tuwe nao pamoja, wawache fitna.
Katika hatua nyingine, tawi la Mpira Pesa litaanza usahili wanachama wapya kwa muda wa wiki moja ili kupata idadi ya wanachama 250 kama katiba ya Simba inavyotaka. Mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Masudi Hassan amesema usahili huo utaanza Jumapili hadi Ijumaa na utazingatia nidhamu.
Simba wenzake katika matawi mbalimbali. Kwa maana hiyo mahusiano mema yanazaa ile kitu inaitwa nguvu moja. Sio awe mtu mwanachama ambaye anabagua watu. Maana yake kubaguana ndani ya klabu inaleta makundi na matatizo. Lakini
mara baada ya kukamilika kwa usaili watapanga siku ya kufanya uchaguzi wa viongozi wapya katika tawi hilo la Mpira Pesa.